Bana, mimi bado nilikwambia naendelea. Umesikia? Nipo na kati ya binti fulani ambaye ametokelezea na nikizani wengi wenu mnamfahamu kwa majina, anapenda itambulishe mwenyewe. Majina.
Mimi ni Mlala OG, usiogope popote pale wewe niite.
Akuite nani?
Mimi Mlala OG.
Ambaye wewe umezungumza popote pale akuite.
Popote pale tu akiwa kama nani aniite.
Akuite nani?
Ndio najijua mimi ni Mlala OG.
Na nikuona yani leo umetokelezea kwa unyama wa Kongo. Ni kipi ambacho umefurahia kwa siku ya leo?
Kawaida yangu siogope.
Kawaida yako?
Yaani kawaida yangu kabisa.
Wewe ushawahi kusherehekea hizi siku mara ngapi kwa miaka ambayo umeishi?
Najua leo ndo nimejisikia mwenyewe. Nijisikia tu nishabikie.
Ndo mara ya kwanza. Kwa hiyo gharama ya nguo ya jezi inakuwa nanunua shilingi ngapi?
25, 30, 40 kiatu.
Kwa vyote kwa jumla umevalia shilingi ngapi? Muoneshe kwanza, amekuambia bei, vyote kwa jumla shilingi ngapi?
25.
25.
Hivi.
Vyote kwa ujumla chini juu.
25. 15,000 kofia. Suruali 30.
Yaani vyote kwa ujumla, vyote ukipiga mahesabu na vilikuwa shilingi ngapi?
Yaani mpaka inachukua muda mwingi.
Malizia neno moja kwa mashabiki.
Inachukua muda mwingi sana. Jua navaga vya peke yangu, sitaki mambo mengi.
Unastahili kulinganishwa na mwanadada gani hapa kambini?
Hakuna type yangu.
Hakuna maana kuingilia. Hata mmoja.
Hamna.
Unahisi nani ambaye anastahili kulinganishwa na wewe?
Hamna. Hamna.
Hamna. Neno moja kwa Wakongomani ambacho unaona Wakongomani huwa ni sifa yao, wapongeze kwa siku ya leo.
Mungu awabariki Wakongomani. Kongo tupo hewani, ni Mlala OG anaongea, usiogope popote pale mposti tu.
Na sifa yao moja, uambie sifa yao moja ambayo ni burudani kwa wote.
Yaani burudani kwa wote.
Yaani waambie ile sifa yao ile ambayo unaipendaga sana.
Burudani kwa wote jamani, tuna enjoy.
Poa poa, mimi sitakuwa na mengi, bado naendelea kukiwasha. Bana, mimi naendelea kukiwasha sana, ni vitu vyangu. Na bado tutaendelea, lakini